Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Matthew chapter 2, verse 1 to 12.
Mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari za kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu, hakika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali pale alipokuwapo mtoto. Nao nyumbani, nao walipomuiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakasujudu. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Amen.
Amen.
So I just want us to reflect upon these words.
Hebu naomba turudie mawazo yetu katika maneno haya.
I don't know what Christmas means to you,
Mimi sielewi wewe hasa Christmas inamaanisha nini kwako?
but there are all kinds of ideas of what Christmas is all about.
Lakini kuna mawazo mbalimbali juu ya neno hili la Christmas.
And sometimes we have lost the spiritual meaning of Christmas.
Na wakati mwingine tumepoteza ile maana ya kiroho ya maana ya Christmas.
Christmas is just what we think it is.
Ingine Christmas ni vile ambavyo tunafikiri.
Some people, Christmas is just a tree.
Watu wengine wanafikiria Christmas ni mti.
When you have a tree, then you have true Christmas.
Ukiwa na ule mti Christmas, basi una Christmas.
Somebody asked me and says, do you have a Christmas tree, Jamal?
Wengine wananiuliza, jamani, wewe una mti ule wa Christmas?
I said, no, I haven't put my Christmas tree yet.
Bado mimi sijakata ule mti wa Christmas.
And they said, how can you enjoy Christmas without a tree?
Utawezaje kuifurahia Christmas bila kuwa na mti wa Christmas?
Because for them, the tree summarizes everything.
Kwa sababu wao mti unajumuisha kila kitu.
Others, Christmas is a time of eating and drinking.
Wengine Christmas ni wakati wa kula na kunywa.
I'm not saying that you should not eat or drink,
Wengine
Christmas is a time of family.
Wengine ni Christmas ni muda wa kuwa na familia kwa pamoja.
I haven't seen my grandfather for a long time.
Sijawahi kuona babu yangu siku nyingi.
I haven't seen my mother for a long time.
Sijawahi kuona mama yangu kwa siku nyingi.
But this Christmas, I'm going to bring everybody together.
Kwa hiyo hii Christmas hii nakwenda kuleta kila mtu pamoja.
And then the whole family, we can take some pictures and have a good time.
Nakwenda kuleta familia yote, babu na bibi na shangazi, ili tupate kuwa na picha ya pamoja.
But for the wise men
Lakini kwa wenye hekima,
in this scripture here,
wale wenye hekima, wale mamajusi wenye hekima,
Christmas meant something more than just what we know.
Christmas ilimaanisha zaidi ya yale tunayoyajua sisi.
Amen.
Amen.
So the wise men said,
Kwa hiyo hawa mamajusi wakasema,
they asked themselves this question:
walijiuliza hili swali wenyewe binafsi,
where is the one who has been born king of the Jews?
yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme?
Where is he?
Yuko wapi?
Because we want to go and worship him.
Kwa sababu tunataka twende tukamwabudu.
Amen.
Amen.
For the wise man,
Kwa hawa mamajusi wenye hekima,
Christmas was connected with Jesus, was connected with the worship of Jesus.
yaani wao ilikuwa Christmas maana yake ni kuunganishwa ili kumwabudu Yesu Kristo.
Amen. They came from a far country.
Walitoka katika nchi ya mbali.
Some people say they traveled thousands of miles.
Wengine wanasema walitoka maili maelfu ya maili.
It took maybe 2 to 3 months just to travel.
Ili wachukua labda mwezi mmoja au miezi miwili, walikuwa wao wakisafiri tu.
That journey was not an easy journey. It was full of thieves and all kinds of bad people.
Safari ya kina mamajusi kwenda kumtafuta Yesu haikuwa ni safari iliyo rahisi, ilikuwa ni safari yenye hatari, wezi na majambazi.
The wise men were determined, where is this Jesus? Because we want to know him.
Pamoja na hayo, wale mamajusi walikataa wakasema, haiwezekani, lazima tukatafute Yesu yuko wapi.
The wise men
Hawa wenye hekima
had a spiritual goal,
walikuwa wana lengo la kiroho,
a spiritual direction.
walikuwa na mwelekeo wa kiroho.
Children of God, we need to learn from the wise men.
Wana wa Mungu, tunabidi tujifunze kutoka kwa mamajusi.
It's very important in your life
Yaani ni jambo la muhimu katika maisha yako
to have a spiritual direction.
kuwa na mwelekeo wa kiroho.
Christmas is more than a tree or family or eating or drinking.
Christmas ni zaidi ya kuwa na familia, ni zaidi ya kuwa na mti, ni zaidi ya kula na kunywa.
Amen.
Amen.
There's something more.
Kuna jambo kubwa zaidi.
The wise men,
Hawa wenye hekima mamajusi waliamua,
they were determined. They had a spiritual goal in their lives.
walidhamiria kuwa na lengo la kiroho katika maisha yao.
One thing I've learned about life,
Mimi nimejifunza kitu fulani kuhusu maisha.
the spiritual life
Maisha ya kiroho
does not just happen overnight.
hayatokei tu ghafla kivivu.
There has to be some determination
Lazima pawekwe na juhudi fulani katika maisha yako.
on your part. A spiritual determination.
Dhamira ile ya kiroho.
We were talking about kids today.
Tulikuwa tunazungumzia habari ya watoto leo.
And I told them this morning, where I come from, we have a special program for kids.
Nikazungumza habari asubuhi. Kule ninakotoka tuna utaratibu mzuri kwa ajili ya watoto.
We have learned that. We have learned that
Tumejifunza sisi.
children can't just be spiritual just like that.
Watoto hawawezi kuwa wa kiroho tu wakawa wa kiroho tu kiholela.
You can't just leave them and hoping one day they're going to be spiritual and men of God.
Huwezi ukawatupa tu watoto huku ukasema watakuwa siku moja watakuja kuwa wa kiroho hao.
What we do is,
Tunachokifanya ni hiki.
Time is a gift from God.
Muda ni zawadi tumepewa na Mungu.
You need to understand, time is a gift from God.
Jamani, inabidi ujue kabisa muda hiyo ni zawadi tumepewa na Mungu.
Today you have time.
Leo unao muda, kesho hutakuweza kuwa na muda.
Tomorrow you won't see it. There'll never be another today.
Hapatakuwepo tena muda kama huu.
One man wanted to travel, went for a journey. One man went for a journey.
Kuna mtu mmoja alienda safari,
He gave one of his servants 5 talents.
akawapa watu talanta 5.
One, he gave 5 talents.
Mmoja akampa talanta 5,
He gave the other servant 2 talents.
na mtumwa mwingine akampa talanta 2,
The other one, he gave 1 talent.
na mtu mwingine akampa talanta 1.
The first one, who had 5,
Yule wa kwanza alikuwa na talanta 5,
had a spiritual goal.
yeye alikuwa na malengo ya kiroho, akazalisha 5 zaidi.
He produced 5 more. The second one used his time wisely.
Yule wa pili akatumia muda wake kwa hekima, akazalisha
He produced 2 more.
talanta 2 nyingine.
The last one, who was given 1, had no ambition, had no goal.
Yule wa mwisho alipewa talanta 1. Hakuwa na msukumo, hakuwa na lengo, yeye akaizika ile talanta.
He buried his talent. When the master came, he said to the first one with 5,
Yule bwana aliporudi akamwambia yule mtu wa kwanza mwenye 5,
"Well done, good and faithful servant.
vyema mtumwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa hivi vichache, nitakuweka juu ya vitu vikubwa zaidi.
You are faithful in small things. I'll put you in charge of many things." The second one, you have been faithful.
Mtu yule mtu wa pili, wewe umekuwa ni mwaminifu, nitakuweka kuwa juu ya vitu vingine zaidi.
I'll put you in charge of even greater things. The third one wasted time.
Yule wa tatu sasa aliyepoteza muda,
He was condemned by the master.
yeye alihukumiwa na bwana wake.
My brothers, time is a gift.
Ndugu yangu, jamani, muda ni zawadi.
Let's use it wisely.
Hebu tuitumie kihekima,
Let's use it for meaningful things,
tutumie kwa vitu vya maana, kwa vitu vya kimungu.
for the things of God. The Magi said,
Naweza kuambia hivi, watu wenye hekima walisema hivi, yuko wapi?
the wise men said, "Where is he?" They traveled so that they can worship him.
Walisafiri ili ya kwamba wakamwabudu.
The wise men
Hao wenye hekima,
said that nobody forced them to look for the Messiah.
hao wenye hekima majusi, hawakulazimishwa na mtu yeyote kumtafuta Masia.
Nobody forced them.
Hakuna mtu aliwalazimisha.
When they heard the good news about Jesus,
Waliposikia habari njema za Yesu Kristo,
they went door to door knocking and asking, "Where is the Messiah?"
wakaenda mlango mpaka mlango mpaka mlango wakiuliza, jamani, Masia yuko wapi?
They were willing.
Waliingia.
Nobody forced them.
Hakuna mtu aliwalazimisha.
They had the passion
Walikuwa wana mzigo
to know this Messiah.
kumjua huyu Masia.
Are you willing
Wewe uko tayari
to find the Messiah
kumtafuta Masia
with all your passion?
kwa na moyo wako wote?
Are you willing
Je, uko tayari, uko una hiari
to look for God
kumtafuta Mungu
without being pushed around?
bila kusukumwa, kulazimishwa, shuruti?
Some Christians, they have to be pushed.
Kuna watu wa Kristo wengine inabidi washurutishwe, inabidi washurutishe.
You have to push them. It's time to pray.
Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kufunga, ni wakati wa kushuhudia.
It's time to fast. It's time to evangelize. But the wise men,
Lakini hao wenye hekima waliposikia wakaanza kuondoka.
when they heard, they began to move. Amen. Are you willing?
Wewe je, una hiari?